Baby, nisubiri kwa dakika 20 hivi, kuna mzigo naufuata alafu nitakuja.
Ah, basi ushaanza nikitembea nawe kila siku kuna vituo kila sehemu. Ah, bwana yo wanawake bwana. Usichelewe bwana. Dakika ngapi?
Usijali, dakika 20 nitakuwa nimeshatoka tayari.
Dakika 20. Usichelewe.
Nisubiri, usiondoke.
Kwa humo kwa nani humo?
Nakuja baby, tulia.
Wanawake bwana ndio safari zao hivyo hivyo. Unaweza ukatoka naye safari mkatoka sehemu ya dakika 5 tu mkatumia hata nusu saa. Sasa dakika 20, kwingine nayo dakika 20. Ah. Oh, bwana mdogo. Mdogo wangu, mambo vipi?
Naam. Popo.
Wewe mwenyeji meno haya?
Mimi mwenyeji hapa.
Ah, okay, sawa. Sasa naomba niulize. Kwani hili jumba hili humu ndani anaishi nani?
Ah. We mgeni eh?
Mgeni mimi sija kuja kabisa eneo hili.
Okay. Sasa hii hapa ni lodge, tena kwa jina maarufu tunaita guest bubu. Yaani ukiona mke wako au demu wako kaingia humo, ujue manyoya kaka.
Eh? Ha. Ah, bwana. Kendi! Kendi. Msubiri kwanza. Kendi, kwani mimi kwa nini unanifanyia hivi kila siku? Unajua hata mimi pia natamani furaha. Tunatoka vizuri hapa tunakwenda kule unafanya mambo ya ajabu. Mbona unanichukulia haja lakini? Hata kama ndio najishusha, hata kama nataka nitengeneze mahusiano yangu yawe kamili. Uvumilivu huu sasa ndio nadhalilika kweli kiasi hiki mamangu. Nione huruma Kendi. Sikia, mimi kwa kweli nimeumia. Mimi nimeumia. Naomba tu nikwambie ukweli, siwezi kukaa na kinyongo. Bora niongee ili kinyongo kiishe. Hatuwezi kutoka mimi na wewe afu tunakwenda pale unaingia kwenye ile nyumba pale una watoto wananiangalia, wananicheka, mimi nafahamika pale. Sasa mbona uniheshimishi?
Pole mpenzi wangu. Mimi nimechoka, nahitaji nikapumzike. Baadaye.
Kendi, you're not serious eti?
Sana tani hapa.
Kwa hiyo yale yote uliyofanya na majibu yake ni hayo tu mepesi. Ningependa kusikia maneno mengi sana kutoka kwako najua. Hivyo tu.
Alafu kingine, ukianza kufuatisha sijui watu wanakuona, wanakuangalia. Sisi tuna maisha yetu, nao wana maisha yao. Watu waache jamani, sisi haya ni maisha yetu tulioamua kuishi.
Lakini niheshimu sasa, kama maisha niheshimu Kendi. Kwani usiniheshimu sasa mimi?
Ah, nenda kupumzika bwana, mimi nimechoka.
Wanawake wapumbavu tu, kwa vumilia.
Kwanza ndugu yangu, yote kwa yote, acha kwanza nikupe ile hela yako.
Ah, mzee ibuku imekaa. Mwanaume kuja kuchukua ameniambia tu masaa mawili, lakini leo siku ya pili ndo napata ibuku.
Nimelitafuta kwa mbinde.
Ah, we kaka wewe ni too much.
Lakini hapa sio kwamba nimekuja kulipa deni peke yake. Nimekuja kuongelea habari kuhusu mkeo pia. Bwana Kendi, unajua mimi vitu anavyofanya na matendo yake ni tofauti. Kendi ukikaa naye wewe anaonesha anakupenda, lakini mbona Kendi anafanya vituko mtaani?
Kendi ni mtu wa kutembea na wanaume kila siku. Yule ni mwanamke gani? Kama anakupenda kwa nini asionyeshe mapenzi kweli kwako? Wewe ni rafiki yangu, ukipata matatizo hakuna sehemu yoyote utakayokimbilia zaidi ya sisi marafiki zako. Sasa Kendi ni mtu wa kubadilisha wanaume, mtu wa kuchuna, kashakuwa danga, anadanga tu mtaani. Lakini wewe umempenda na unataka kumuoa, lakini hakuna lolote yule mwanamke anayeonyesha dalili ya kukupenda. Ni kutwa kudanga kudanga. Alafu ndugu yangu wewe huoni au kakuloga yule?
Ji, umekunywa chai ulipotoka?
Ndio.
Na umeshiba?
Ndio.
Sasa mbona unaongea kama mtu mwenye njaa? Kwa sababu kwa nini iwe Kendi? Kila ukija hapa ni Kendi, Kendi mbaya. Kwani Kendi amekukosea nini wewe? Unajua mpaka inafika kipindi sasa nasema kwa nini Kendi mnamchukia? Si wewe peke yako, lakini kwa nini Kendi mnamchukia? Amekosea nini binti wa watu? Malkia kama yule ilitakiwa mumsifie kwa nyimbo za mapambio. Kwa nini imekuwa ni kero kwake? Kwani lengo lenu mimi kuniona na Kendi, si ndio? Oh, ndio. Nyinyi hampendi mimi kuniona na Kendi. Ila nikwambia tu kimoja tu G. Kendi ni mwanamke ninayempenda. Na usichokijua, mtasema sana, hatuwezi kuachana. Kendi hata useme nini G, siwezi kumwacha Kendi kwa sababu wewe G ni mnafiki. G nilijua ni rafiki wa kweli, lakini G wewe ni mbea. Unamchukia ule binti. Na napata picha niamini kabisa kwamba wewe unampenda Kendi. Na Kendi hakutaki, ndio maana unamchukia. Acha kujenga chuki kwa mrembo kama yule. Yule ni mke wangu mimi. Yule ndio ubavu wangu mimi. Na unikwambie kwamba mwanamke anatoka kwenye ubavu wa mwanaume. Yule Kendi ametoka kwenye ubavu wangu, kama sio wangu, ubavu wa baba yangu.
Wewe acha kujifanya wewe Adamu wewe. Kendi atoke kwenye ubavu wako wewe Adamu. Wewe unajua hata hiyo bustani ya Eden ilipo. Wewe vipi wewe, acha kukufuru basi. Ongea vizuri nikuelewe kuliko kukufuru. Eti Kendi katoka ubavu wangu. Wewe unachokiongea unakielewa, lakini mimi kukwambia ukweli ni kosa.
Inaaminika kila mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Yule Eva ndio ametoka kwa Adamu, Kendi ametoka kwangu mimi au kwa baba yangu. Ndio maana tunapendana. Iko hivi, sikia. Nisingependa uje kunizungumzia kuhusu Kendi. Narudia tena, nisingependa uje kwangu tena kumzungumzia Kendi vibaya. Niacheni na Kendi wangu. Niacheni niishi naye, ni enjoy maisha. Tuna malengo marefu na Kendi. Wewe unajuaje kama yule aliyemkuta naye ni mtu ambaye nimemwagiza mimi? Kendi asikae na mtu. Na kwanza umkute wapi we mnafiki? Unajua Kendi ameenda wapi wewe?
Ila nimemwona huko kwenye mkorosho.
Nyo, mkorosho wa babako. Kendi ameenda mjini huko na ameenda kwenye mkorosho. Sikiliza. Ji, kama umechoka kwa urafiki na mimi, mwache Kendi abaki peke yake na iwe mwanzo na mwisho.
Blaza, nisamehe. Shobo zangu tu zimeniponza.
Tena umekuponza kweli? Tena umenikera sa? Hiki kibuku chonipa kimenifurahisha, lakini wewe maneno umenikera sa? Next time kama huna uwezo wa kuongea chochote kwangu mimi, wachana na kuja kwangu mimi.
Sasa Kiingereza cha nini? Swala la mimi kuja kuongea na wewe kuhusu tabia ya mkeo unaongea Kiingereza? Nimekukosea nini mpaka uongee Kiingereza? Au kisa sijasoma sasa? Unatumia Kiingereza chako kama silaha kunikomoa, si ndio? Haya poa, you can serious yourself. Tuone sasa. Baki na Kiingereza lako. Na utanikumbuka ipo siku wewe nakwambia utakuja kunikumbuka na utaelewa.
Kendi, Kendi, Kendi kafanya hivi, Kendi kasimama, why Kendi? Mbona watu wa binadamu? Huyu Kendi huyu, sema Kendi umalkia mke wangu, nakupenda. Wewe ni mwaminifu sana Kendi, na ndio maana nakuchukia. Ila nakuahidi mamangu, uko ndani ya moyo wangu.
Za asubuhi.
Salama. Kendi, unafahamu kabisa mimi naumwa. Na nimekuambia tangu jana usiku siko vizuri. Kwa Kweli unaondoka usiku unarudi asubuhi jua limewaka hivi kweli mke wangu? Kujisikia hata aibu kuniacha. Unataka mimi nikizidiwa usiku nipige nduli majirani waje kunisaidia, wewe haupo kweli. Na wakiniuliza mke ameenda wapi na wajibu nini sasa?
Mambo mengine mtoto wa kiume bwana, inabidi ujikaze. Sio mpaka kila kitu mimi niwepo. Kuna leo na kesho. Hauna 5,000 hapo? Maana kiuna supu kweli.
5,000 sina. Na kajela kadogo tu kwa ajili ya kununua dawa. Najisikia vibaya sana Kendi, kichwa kinapasua vibaya mno. Naumwa sana. Nafikiri kuna haja ya kwenda kupima au kununua dawa zozote za maumivu. Nahisi ni malaria tu.
Hiyo hela unanipa au unipi?
Simekwambia sina Kendi, ningekuwa nao ningekupa tu. Mara ngapi nakupa mpaka senti yangu ya mwisho.
Wewe nijibu swali moja. Kama unanipa sawa, kama unipi nijue niondoke zangu mimi.
Na kuhusu masuala ya hela kwanza achana nayo. Naomba unijibu tu, ulienda wapi?
Sitaki kujua nimetoka wapi. Kikubwa tunazungumzia 5,000. Nipe hela na shida na 5,000 nikanywe zangu misu.
Hivi siku ikitokea unaumwa afu mimi nifanye hivi hivi, wewe unajisikiaje? Wewe ungejisikiaje Kendi? Unafanya vibaya sana.
Sijui hapo hapo ingekuwaje.
Anyway, nenda pale kwenye mto iko chini pale. Lakini naomba tumia tu 4,000, 1,000 niletee dawa za maumivu. Najisikia vibaya sana leo.
Ikibaki.
Vipi, mbona asubuhi asubuhi bro?
Sasa asubuhi ndugu yangu.
Salama.
Ji, naumwa tangu jana na isioma. Kichwa kinaniuma sana.
Pole sana.
Asante. Sasa ji, nimekuja hapa ndugu yangu. Nimekuja hapa nahitaji msaada wako.
Sasa kwa nini usiwahi hospitali? Yaani unapokuja hapa unaweza ukasema labda hii ni wodi au kuna ambulance, kuna nini ambayo inaweza ikakuwaisha kwenda hospitali.
Unajua mimi hapa nilipo sina pesa, nataka niende hospitali. Nilikuwa na 5,000 kangu pale nimekaweka ili nikizidiwa nikanunue dawa, lakini shemeji yako unajua jana alivyotoka kurudi nyumbani kwa amerudi asubuhi. Sasa amerudi naye hana pesa, ikabidi tu nimpe hapo kwa 5,000 sababu sitaki nimuuzi Kendi. Sasa nikaona nimezidiwa, nimekunywa mwarobaini sijapona, nikaona nije ndugu yangu unisaidie, unipe hata 10,000 au 5,000 mimi nikanunue tu dawa, nahisi malaria sijui. Yaani wewe acha tu. Magonjwa bwana haya, unaamka mzima wakati mwingine unaamka unaumwa.
Yaani mkeo karudi asubuhi, kwa kuwa unampenda ukampa 5,000 ambayo ulitakiwa uende nayo hospitali. Afu ukanywa mwarobaini. Kunywa na mpapai. Wewe jaribu kila mtunda, kila mti, kila mti, kila mtu unaweza ukapona. Ndugu yangu mimi nishakwambia kuhusiana na yule mwanamke. Kwa sababu kama yule mwanamke angekuwa anakupenda, hata ulivyokuwa unaumwa hapo, yeye ndo angekuweka kipaumbele cha kukusaidia kukupeleka hospitali. Ah, yuko wapi sasa hivi? Wewe umejikongoja, umetoka kule umekuja kwangu hapa hospitali mzee.
Ji, wewe si rafiki yangu lakini mbona nisimanga?
Ndio. Ah, sikusimangi, nakwambia ukweli kwa sababu wewe kila nikikwambia utakage kunisikia bwana Mwaluvanda. Hivi kweli mwanamke anayekupenda anaweza akasema naomba hii 5,000 ni ile supu sijui na karudi asubuhi kalala wapi? Alienda kazini?
Ji, mimi naona tu kwamba ungenisaidia kwanza, alafu hayo mengine utaongea tu hata baadaye, kwa sababu naumwa.
Mimi nakusimanga kwa sababu wewe hujipendi, ni bora ufe. Kama mkeo hakupendi, anarudi asubuhi wakati unajua kabisa nimemwacha mume wangu anaumwa. Anafanya kazi za usiku. Alienda wapi? Ana ofisi za usiku.
Kwa mama aliniaga jana, ndo kwa mamake mdogo.
Kwa mamake mdogo kakuacha jioni anaumwa karudi asubuhi. Na sasa hivi tena baada akujulia hali ya kubeba ya kupeleka hospitali, huyo huyo ndo anakuomba tena 5,000 ya supu. Huyo ni mwanamke huyo. Huyo ni mwanamke kidudu mtu huyo. Huyo anakuchuna. Sasa na wewe ulichofeli baada ya kutoka pale ulitakiwa uende polisi, usingekuja kwangu, ungemshtaki.
Yule mwanamke kwa maisha ambayo unaishi wewe na yeye. Lakini umekimbilia hapa, mimi msaada story, siku hizi natoa ushauri ndugu yangu. Ushauri wangu unaokupa, kamchukue mkeo muende naye hospitali akusaidie akakutibia. Lakini ukija hapa, hii sio dispensary. Hapa tulazi wagonjwa mzee. Hapa hamna wodi ya wazazi. Kwa hiyo hapo ulivyo hivyo hivyo na ugonjwa wako, beba uondoke nao katibiwa. Usije ukauacha ugonjwa wako hapa na mimi nikaanza kuumwa bro. Mwili wenyewe tujibii. Ukiniambukiza tena na mimi nitakufa. Ingawa hata sijui ni ugonjwa gani. Mimi mbona najua wanaume hatupo hivyo. Na wewe kwenye fungu la wanaume usio unakaa na kutoa. Wewe sio mwanaume. Mwanaume kamili hayupo kama wewe. Nenda kwenye vikao vya wanaume ukananili. Sasa nyanyua ili kabati lako ondoka.
Jiji, naomba nisaidie ndugu yangu. Jiji.
Nyanyua umwi. Jamani. Limwili likubwa kama kabati la vyombo.
Jiji, utaniua ndugu yangu, unaniumiza.
Sasa wewe nakwambia bwana Mwaluvanda, wewe hapo utakaa hadi jioni. Mimi hela sina. Usitegemee utakaa hapo unafikiri ambulance itakuja ikufuate ikubebe ikupeleke hospitali. Nyanyua hilo kabati lipeleke unapoenda. Au otherwise mpigie simu mkeo, mwambie aje kukufuata uende. Lakini mimi kukusaidia wewe kwa matatizo anayoyafanya mkeo, mimi
Jiji. Naomba hata 2000 basi ndugu yangu. Naomba hata panado tu.
naumwa. Tena uniite mbwa. Na utoke hapo.
Njoo. Ah. Sogea basi. Ah, hadi nywele zako zimejikunja kunja. Hatari. Sema mtoto mbaya sana. Sijui ni chuo gani, yani mpaka nimejikuta tu imefika asubuhi afu nimesahau kama una mume.
Nimeolewa mimi, nimejiezeka tu pale. Ah, pale nimejiezeka mwenzangu muda wote likinini huyu au sipo.
Ah, basi. Mimi naona ongea nyumbani.
Ah, we acha sasa bebe jamani, kule kunipa 20,000.
Ah. Wewe unanijua bwana, mimi leo siko vizuri ndio maana nimekupa 20,000. Lakini kesho si unarudi tena?
Nitaangalia lile boya. Nitaliangalia, nitaangalia mazingira pale nyumbani.
Kesho ukija nitakuwa vizuri.
Ah, asante mpenzi wangu.
Na mimi asante pia.
Mapema sana.
Kendi wewe. Kama sio wewe hapa.
Hivi dada, nikwambie kitu?
Wewe tena umeshaanza mambo yako ya umbea. Yaani basi hapo kifua kinakuwasha.
Hata sio hivyo. Hivi yule nani shoga yako Kendi na Maluvanda ameoana?
Hawajaoana. Yule tu ni mtu na mchumba wake. Vipi kwani?
Yaani huwezi kuamini yule dada anamtesa baba wa watu. Asubuhi pale unamkuta baba anaosha vyombo.
We.
Yaani naonaga huruma. Lakini dada, tuende pale na kurudi nyuma. Yaani ushoga yako kuna sehemu hiyo. Yaani kila nikirudi shule namkuta pale na wanaume tofauti tofauti.
Wewe mambo nayo unafuatilia saa ngapi mdogo wangu?
Si anaonekana hapa mtaani. Alafu dada, hivyo ukiolewa na utamtesa mumeo kama hivi?
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu kila siku nakwambia mambo ya umbea uache. Wewe bado mtoto mdogo. Kazi kufuatilia wakubwa tu. Muda gani unakaa unacheza na watoto wenzako wewe? Haya, umelizika. Sasa hiyo sehemu kwa nini usipite?
Sasa ndo njia yangu, niacheje kupita?
Njia iko moja. Kwa hiyo njia kurudi nyumbani iko moja tu. Si ubadilishe njia. Sitaki hiyo tabia. Mbona kwetu hatuko hivyo? Umelisi kwa nani wewe? Eh? Sitaki mambo ya umbea. Umenielewa? Yaani wewe mdogo wangu wewe. Marafiki zako hata wako hivyo, mbona sio umbea?
Safi. Fresh basi. Nimeenjoy. Ah, vipi? Baadaye.
Wewe. Sasa unaniachaje sasa kwa mfano?
Na kuacha Josu unaenda kwani?
Hela.
Ah, sio Kendi, mimi kila siku nakupa hela. Kwani wewe enjoy kwa?
Hivi wewe Chado unajua usinichanganye kichwa changu. Kuenjoy nini?
Nakuchanganya. I know sichokielewa nini. Mimi na wewe ndo tunakuwa ndani wawili.
Naomba hela yangu bwana Chado.
Ah, mimi nishaongea afu sirudi tena mzee.
Hivi unajua namba haijawahi kukopwa Chado hii. Hivi unajua mimi sijawahi kukopa. Chado utatoa hela yangu Chado.
Usinipandishe sauti.
Chado utatoa hela. Chado utatoa hela nakwambia. Chado utatoa hela yangu Chado.
Usinipandishe sauti. Wewe vipi na mashetani nini?
Chado, Chado naomba hela yangu.
Weka ona mashetani.
Naomba hela yangu.
Hela nini?
Naomba hela yangu nakwambia usinichanganye kichwa.
Uja enjoy, uja enjoy, uja enjoy, uja enjoy.
Kuenjoy nini? Kuenjoy nini? Nini nini? Nini?
Wewe, haya mambo ya ushirikiano, tumeshirikiana mimi na wewe.
Nini? Naomba hela yangu. Naomba.
Mimi mwenyewe naomba hela yangu.
Chupi zangu nikafulia nini?
Na mimi nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Naomba hela yangu nakwambia.
Nipe hela yangu na mimi.
Naomba, naomba.
Nipe hela yangu na mimi. Wewe kavu nini?
Iko wapi? Iko wapi?
Na mimi nipe hela yangu. Wewe usisi.
Wewe kaka njoo, wewe ndio umeniita, wewe ndio umeniita.
Oya wewe. Wewe.
Nataka hela.
Ken.
Mwizi, kibaka huko. Naomba hela yangu Chado. Chado usinizingue nakwambia. Naomba hela yangu.
Utanifanya nini? Wewe acha uchula.
Naomba, naomba, naomba.
Wewe sio na tabia zako za kichula. Wewe mimi sio chula.
Nitakuletea watu wa kubaka.
Oya wewe mimi sio kishandu.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Sio kishandu mimi.
Wewe Mwaluvanda, wewe ndugu yangu, mtu gani kila siku unajisaidia uchoki tu?
Kuna nini ndugu yangu?
Kuna nini wapi? Mkeo yupo kule ana